Wanabunge power. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Kwanza kabisa nashukuru Mungu. Ya pili nikiingilia mada. Mimi nataka kusema Baba Raila Amolo Odinga hajai sema kenye si ukweli. Sisi tunasimama na baba hadi mwisho. Na nikianzia naanzia hivi. Hata ukipata forest, ukipata ndani ya forest kuna zile mti zingine zenye zina zile mbegu zenye zina utamu na unapata hizo zinakatwanga. Sasa mimi naambia Baba Raila Amolo Odinga, siku yenye disciplinary waliita hao hawa, alianza na Jalas. Jalas, hiyo siku ulikuwa wapi? Nilikuwa nafanya kazi na rais. Karoli, wewe ulikuwa wapi? Karoli anasema nilikuwa kwa barabara, nilikuwa nafanya kazi hiyo siku. Anauliza Tom Ojienda, ulikuwa wapi? Tom Ojienda akafanya mistake, akaita lawyer, na lawyer mwenye ulikuwa unafaa kuleta hapo, ulikuwa unafaa kukuja na lawyer wa Azimio. Na Ojienda akakuja na madharau. Ojienda akaleta lawyer wa kutoka UDA hadi ndiye anamsimamia. So ni kama hao watu waliona na wakadharau chama, so lazima punishment ikuwe. Na kenye tunasema ya ukweli, siasa si comedy. Siasa ni siasa, comedy weka kando. Jalasa kuna comedy, yeye ameenda kuact, ameenda kutoa pengle yenye alikuwa anatoa na kina Ubongo kitambo, na kazi imeshinda huyu jamaa. Jalasa aende nyumbani. Hakuna venye unasimama hapa unasema wewe unasimama na Jalasa na kazi yenyewe imemshinda. Anasema anatolea chama pesa, na saa hizi jamaa anasema yeye anafanya kazi na Ruto, alafu Jalasa saa hizi anakuja kusema ati baba, mimi nataka kuresign. Aliandika mimi nataka kuresign katika hii chama ya Azimio, nataka nisimame independent Lang'ata. Anasahau kitambo alikuwa anavaa vitu zenye zimeraruka, manguo za Kikomba, alikuwa anavaa manguo za Kikomba, na baba ndiye amemweka hadi saa hizi na anavaa suit, na anakosanisha baba na bibi yake. Juu Raila mwenyewe alikuwa amekataa, na Raila akasema mimi huyu kijana anaitwa Jalas, mimi simwamini. Na bibi ya Raila na ile huruma yake akaambia baba, baba tuinue huyu kijana. Hii tiketi ya Jalas alitoka kwa bibi ya Raila, si hata Raila. Sasa hizi ameweka nyuma ya Raila na kelele. Juu ni kama Raila anaambia bibi yake, nilikwambia hawa ni maandoga tupu. Kazi imemshinda. Na mwingine pia anapiga huku kifua huko, hiyo Ojienda hiyo. Ojienda alikuwa tu lawyer, hakuna mwenye alikuwa anamjua. Na kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, Ojienda ni mtu. Sasa watu wameweka Raila kama bridge. Maji iko huko, maji iko huku. Ukishapita upite huko, unadharau penye umetoka. Ile ni sahani yenye unakulia. Ukishakula, unatupa sahani, unasahau kenye ulipakuliwa chakula. Na hii hatuwezi kubali. Hao watu waende nyumbani. Sasa ndio tunasema, na ukipata hao wenye wako na madharau ni Wajaluo. Wajaluo ndio wanasumbua. Ndio wamejulikana hii Kenya kichwa ngumu. Ukiuliza mtu yote, hata mtoto mdogo, mwenye kichwa ngumu ni nani? Jaluo. Anafuatwa na nani? Mluya. Wajaluo na Waluya kichwa ngumu hii Kenya namba moja. Na sisi ndio tunasumbua Raila Amolo Odinga. Na sisi ndio tunatoka na Raila Amolo Odinga pamoja. Juu hatujui Kenya tunataka in future. Nikitaka kuongelea hii mada nyingine ya CS Koome. Unajua tu vizuri CJ Koome, CJ Koome. Kenye mama amesema mtu kama CJ huwezi simama kwa hii media unaanza kumtusi. Unaweza tusi hata Ruto mwenye ni rais, lakini CJ Koome hiyo nao utaokotwa kama inzi. Sasa sisi tunasema tu mama, ulikata nauli, ulikata kesi, ulizakata hiyo kesi hivyo. Sisi tumefurahia, haina shida, lakini tunaomba William Samoei Ruto upunguze gharama ya maisha. Na saa hizi imesemekana maandamano hakuna tena. Hata Raila mwenyewe amesema maandamano hakuna tena. Ruto akasema maandamano hakuna tena. Hiyo kama wewe mwenye anatumia akili unajua kenye inafanyika. Kenya tuna maandamano tena. Watu washaongea na hii mazungumzo yenye inaendelea italeta fruit hapa mbele. Sasa hii ukikuja hapa piga siasa ya amani. Tusi uchukuliwe, hakuna mwenye atakutoa huko. Juu serikali ishaungana. Ya mwisho, watu wa Western nasikia wanalia wakisema 2032 mnataka kiti ya rais. Sisi hatuna shida na nyinyi.
Mtu wa Western pia ni mtu tu kama mtu kama yeye. Mtu wa Western pia tu ni jamii wa Kenya, na wao pia wako na haki ya kuvai. Mkiona mmetosha, sisi hatuna shida na nyinyi. Nyinyi pia mmesimama na Wajaluo ya kutosha, na watu wa Western pia ni watu, sisi tunasimama na nyinyi. Na msisahau Kalonzo Musyoka. Kama Kalonzo Musyoka anaweza toka pale, mtu wa Western akuwe deputy pale, hata nyinyi mnaweza pata tu rais. Mimi nashukuru Mungu, asante sana kwa hii muda. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu, asante.